Unatakiwa kushinda ili kutengeneza confidence kwa wachezaji, kutengeneza morali kwa mashabiki, na katika mechi tano zinazokuja uwe na mwenendo mzuri. Lakini bahati mbaya sana Simba Sports Club, mchezo wa kwanza ambao ni mchezo wa kuonesha njia, tumepoteza kwa maana ya kupoteza pointi 2, na si matokeo mazuri hata kidogo, kwa sababu disadvantage iko upande wetu. Sisi ndio ambao tumepoteza alama 2 na malengo yalikuwa ni kupata alama 3. Haukuwa mchezo mzuri sana wa kuvutia. Mchezo ulikuwa wa hivyo hivyo na hatimaye tumeweza kuambulia alama 1. Ni mwendelezo wa makosa ambayo tumekuwa tukifanya katika michezo mingi kwenye hii michuano ya Champions League na hata kwenye ligi za nyumbani. Makosa ni yale yale na hatimaye tumeweza kuadhibiwa. Yote kwa yote tu ni kwamba ni matokeo yanayoumiza sana, ni matokeo yasiyotarajiwa, ni matokeo ambayo yanatupa kazi ngumu ya kufanya katika michezo inayokuja, kwa sababu katika mechi 6 za Champions League unatakiwa ushinde mechi 3 za nyumbani. Ukishapoteza mechi moja kwa maana ya kupata sare, maana yake na kulazimu katika mechi 3 za away lazima ushinde moja wapo. Mwaka jana iliwezekana, tulipoteza hapa na Raja Casablanca, lakini tukashinda kwa maana ya kumfunga Vipers nyumbani na ugenini, tukachukua alama 6, tukamfunga Horoya, tukaenda kwa alama 9. Sasa maisha huwa hayafanani. Inawezekana mwaka huu usimpate wa kumfunga nyumbani kwake. Kwa hiyo ukajiwekea mazingira magumu ya kwenda hatua inayofuata. Lakini yote kwa yote tu ni kwamba tumejitengenezea kazi ngumu ya kufanya ambayo sasa tunatakiwa kuhakikisha kwamba katika mechi 3 za away moja tunashinda, chukua alama 3, na mechi 2 za nyumbani tushinde mechi zote. Kwa hiyo tumejiongezea kazi wenyewe na hatuna budi kuifanya hiyo kazi, kwa sababu hakuna mwingine ambaye anaweza kuja kuivusha Simba kwenda hatua ya robo finali zaidi ya Simba wenyewe. Kwa hiyo tuna kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri na kwenda hatua ya robo finali. Tumepoteza mchezo mmoja, kwa maana tumepoteza alama 2, bado alama nyingine nyingi zinatusubiri mbele ambazo tunapaswa kuwekeza nguvu na kuchukua alama hizo atutimize malengo yetu.
Ahmed, wakati mechi inaendelea, ukiwa unatazama uwanjani namna mashabiki wamejitokeza, nini ambacho kilikuwa kinakujia kichwani kwako?
Kwanza tulitarajia turnout hii ya mashabiki, usingetegemea kwa mwenendo ambao tumekuwa nao mechi ambazo zimepita mbili, ukuwaona mashabiki wamekuja kwa wingi. Mashabiki wanakuwa influenced ama wanashawishiwa na matokeo mazuri. Kama matokeo mazuri hayapatikani, maana yake ni kwamba mashabiki hawawezi kuja. Kwa hiyo tulitarajia kuona mashabiki hawa kwa kiwango hiki ambacho wamekuja, na hata hivyo tunawapongeza wale ambao wamekuja. Hawa ambao wamekuja ni mashabiki wa Simba, wanaitakia mema Simba, na wale ambao hawajaja ni mashabiki wa Simba, wanaitakia mema Simba. Kwa hiyo wote tunasalia kuwa ni mashabiki wa Simba ambao tunaitakia mema Simba. Kutokuja ni kwa sababu ya kutokuwa na matokeo mazuri. Kuna wengine mioyo yao imeshakufa ganzi, yani liwalo na liwe. Yani leo tumepata sare, kesho kama kuna mechi nyingine anakuja. Lakini kwa mwingine akishapata sare anaumia, hawezi tena kuja. Kwa hiyo tulitegemea idadi hii ya mashabiki ambao wamekuja, na tunawapongeza waliokuja na wasiokuja, kwa sababu wote lengo letu ni moja, kuipigania Simba Sports.
Mara kadhaa umekuwa ukizungumza kwamba wachezaji ndio wana nafasi ya kurejesha furaha Msimbazi. Tujuze, umeona tani hapo ya wachezaji kwa siku ya leo wakitani kuungua kwa furaha?
Wamejitahidi kwa uwezo wao na tumepata tulichokipata. Of course wao ndio ambao, kwa sababu ukiangalia mashabiki wanatimiza wajibu wao kwa maana ya kuja uwanjani na kuishangilia timu. Anayeweza kubadilisha hii hali ni mchezaji mwenyewe. Kwa hiyo tuendelee kuwaunga mkono wachezaji wetu, waendelee kuipigania Simba yetu, na naamini nyakati hizi ngumu ni nyakati ambazo zinatukumbusha, yani ni nyakati ambazo zinatukomaza na kutukumbusha wapi tuboreshe.
Msemaji, kwa matokeo ambayo mmeyapata hii leo, mechi inayofuata ni ugenini dhidi ya Jwaneng. Pengine hii inaongeza tuseme inaongeza pressure kuelekea mchezo huo.
Inaongeza pressure, na nimesema hapa kwamba inaongeza mzigo mzito kwa upande wetu sisi wenyewe. Yaani tungeweza kuwa na mechi nyepesi pengine kule Jwaneng, kwa maana ya kule Botswana, lakini sasa tumeshajiwekea mazingira kwamba ni lazima twende tukashinde mchezo huo kwa sababu nyumbani hatukushinda. Kwa hiyo pressure inaongezeka, kazi inaongezeka, ni lazima sasa tukashinde Botswana ili tufufue matumaini.
Unawaambia nini mashabiki kuelekea hiyo mechi ambayo inakuja, kwa sababu tumeona population ya mashabiki imekuwa ni ndogo kama hivyo wengine.
Mashabiki kusema kweli, huwezi kuendelea kuwaambia chochote kama huku wanakokutegemea hakuna mabadiliko. Ni lazima timu ishinde. Yaani tukishinda unafikiri hata kuna utatumia maneno mengi. Yes. Ni kwa sababu hatupati matokeo mazuri na ndio maana washabiki na mashabiki hawaji. Kwa hiyo kwanza tunatakiwa kushinda. Tukishashinda hata ukipita mtaani kugonga kispika watu wanaitika, wanakuja uwanjani. Kwa kwanza tatizo la msingi lazima litatuliwe, kwa maana ya timu kupata ushindi. Tukishapata ushindi, mashabiki wanapenda mpira, mashabiki wanaenjoy. Yani hakuna mtu asiyetaka kuja Benjamin Mkapa. Kila mtu anataka kuja Benjamin Mkapa, lakini anakuja kuangalia kitu gani? Ndio jambo ambalo linasalia hapo. Kwa hiyo mimi naamini tukishinda michezo kadhaa, hata huu mchezo leo tungeshinda, manake tungerejesha imani na matumaini ya mashabiki. Mechi inayokuja hapa nyumbani dhidi ya Wydad, Benjamin Mkapa ingejaa, lakini leo tumeshinda, manake hata hawa ambao wamekuja kuna uwezekano mkubwa akapungua, japo hatuombei wapungue. Kwa hiyo yote kwa yote tu ni kwamba tukianza kupata matokeo mashabiki watakuja.
Semaji utaweka sawa kama kocha mkuu Abdelhak Benchikha, watu wataanza kula matunda yake lini? Pengine hata mchezo ambao unafuata wataanza kuyala matunda yake katika mchezo dhidi ya Jwaneng.
Ya, usitegemee mwalimu mpya atakuja alafu atabadilisha vitu kwa haraka namna hiyo. Football is process, eh? Ni kamchakato, lazima vitu viingie, wachezaji wamwelewe mwalimu. Kwa hiyo ni kweli tumempata mwalimu Benchikha kutoka Algeria na muda si mrefu atakuja Tanzania kuja kuanza kazi yake. Kwa hiyo tumsubiri mwalimu aje muda wowote kuanzia wiki ijayo atakuja kwa ajili ya kuanza kazi yake, lakini tusikae na matarajio makubwa ya kwamba akifika tu mambo yatabadilika immediately na kuanza kuenjoy. Japo tunategemea kwa ubora aliyokuwa nao mwalimu na maufundi aliyokuwa nayo mwalimu, yapo mambo ambayo yatabadilika, lakini haitokuwa overnight. Anahitaji muda na yeye kwa ajili ya kuitengeneza Simba imara.
Sheikh Fondoh Malone kuanza kama kiungo wa ulinzi, pengine imekuwa ni kama surprise kwako?
No, ni mipango ya kiufundi ya mwalimu Selemani Matola pamoja na Daniel Kadena. Wao ndio wataalamu ambao wanaona nani aanze na nani aanze wapi, ni katika harakati za kutafuta ushindi zaidi. Kwa hiyo leo wakafanya mabadiliko ya baadhi ya wachezaji na baadhi ya wachezaji kwenye baadhi wakabadilika kwenye position. Yote kwa yote ni kwenye kutafuta ushindi.
Ni kitu gani ambacho kimekufurahisha sasa leo kwenye mechi ya Simba?
Swali lako ndo limenifurahisha.
Sawa sawa semaji.
Semaje? Vipi kuhusu watani wa jana?
Naam.
Vipi mechi ya jana unaizungumziaje kuhusu mtani? Tumalizie hapo.
Uliza ya Simba, uliza ya Simba. Ya Simba ameisha jamani?
Hamna semaji, wewe ni mtu wa soka. Wewe waambie tu.
Ya Simba ameisha? Mbona leo mmewahi kumaliza?
Hamna semaji, ni mtu wa soka sana.
Leta maswali bwana.
Ni kama alichozungumza kile ambacho kimetokea jana kimewapa pressure kwa kiasi fulani katika mchezo wenu wa leo.
Uliza ya Simba, ya Simba.